Rais William Ruto amesisitiza kwamba utawala wake utatimiza ahadi zote za maendeleo ya kitaifa. Akizungumza alipohudhuria ibada ya muungano wa madhehebu mbalimbali iliyoandaliwa eneo la Nanyuki Jumapili, Rais Ruto amewahakikishia Wakenya kwamba atashughulikia masuala sugu yanayotatiza njia ya kutafuta riziki ya kila siku ya Wakenya. Rais amefichua baadhi ya mipango ya maendeleo alipofanya mikutano na baadhi ya viongozi waliochaguliwa eneo hilo la Nanyuki ambao walimpa rais ripoti ya miradi yanayoendelea. Ruto alitaja baadhi ya miradi anadai kuanzisha katika miezi za hapo mbele kama vile ujenzi wa uwanja wa michezo wa Nanyuki.
Na pia tunakubaliana lazima tuwaunganishie hii barabara ya kutoka hapa Nanyuki kwenda pale Rumuruti ndio muweze kuendelea na kazi zenu. Tumekubaliana pia mambo ya maji kwa sababu maji ni ya muhimu, na katika mpango wetu wa serikali ya Kenya tumekubaliana mambo ya maji ni mambo ya muhimu. Mmesikia vile tumetangaza jana, tumezungumzia kwa kirefu, tumeongea hata pamoja na magovernors wetu, tumeongea pamoja na viongozi wale waliotutembelea kutoka bunge na Senate, vile tutakuwa na hiyo mpango ya maji.
Pia akifichua mipango ya serikali kuanzisha mpango wa nyumba za bei nafuu katika eneo hilo, huku akimweleza gavana Laikipia kutafuta ardhi ya kutekeleza mradi huo.
Itifaki zote zikizingatiwa.
Kuhusiana na kuimarisha usalama nchini, rais amedokeza kwamba serikali yake inalenga kuwaajiri askari wa akiba ili kuimarisha utendakazi wa huduma ya polisi nchini.
Tumekubaliana ya kwamba tutaongeza wale National Police Reserve 360, wengine wataungana na nyinyi in the next few months. Tuhakikishe ya kwamba tunadhibiti mambo ya usalama. Na vile vile tumekubaliana ya kwamba mbali na kuwa na National Police Reserve,
Na katika juhudi za kutatua mzozo wa wanadamu na wanyamapori, Rais Ruto ameahidi kusaidia wakulima kuweka ua katika mashamba yao.
na vile vile kwa sababu mambo ya wildlife inasumbua wananchi za zingine, tunataka vile vile kama serikali, vile tulijenga ua ama fence ile nilikuja kufungua pale inaitwa Gatundi, tupange na watu wa Kenya Wildlife Service mahali tunahitaji ua tuweke ua, ndio tuweze kuzuia wanyama wasiwe wanaharibu mimea yenu na kuumiza wananchi.
Rais aliandamana na viongozi wengine serikalini akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua na katibu wa mawaziri Musalia Mudavadi, mwenyekiti wa baraza la magavana Anne Waiguru na viongozi waliochaguliwa katika kaunti ya Laikipia.
Sisi tuna jukumu la kusaidia taifa letu kwa kupiga kazi ama kuchapa kazi, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa Dr. William Samoei Ruto akiandamana na Rigathi, na sisi ni kusukuma gurudumu la kazi.
Leo nikikuja hapa asubuhi, nimepita mawaziri wako na ma PS wamekaa kwa groups na notebooks, wanafanya work plans very seriously before you come back at 2, and I'm sure there are very many of them who are thanking God umechelewa kidogo, kwa sababu niliona homework haikukuwa imekwisha.
Ya leo nimeona inasema ile retreat tumekuwa hapa inasema umetuumiza sana kama watu ya serikali. Na Mheshimiwa Rais, niruhusu tu nitubu ya kwamba ukweli umetuumiza sana katika hiyo retreat. Watu waliona jina retreat wakafikiria tunakuja kupumzika. The reason we do not have cabinet secretaries here and PSs is because they have unfinished business. Mheshimiwa Rais, unisamehe kwa sababu ya kusema hii mbele ya watu.
Naibu Rais Rigathi Gachagua kwa upande wake aliwaeleza viongozi kutoka Mlima Kenya kutosheka na viti pamoja na vyeo vingine walizonazo katika serikali ya Rais William Ruto, akisema kwamba rais ataongezea eneo hilo nafasi zingine katika serikali.
Na mimi nataka kuconfirm kwa watu hawa ya Laikipia na Kenya nzima, Rais ameita ma ministers pale, ma PSs, magavana, bunge, Senate. Mimi nataka kuambia nyinyi, rais amepanga kazi na imepangika, na mtaona matunda yake. Na mimi President, I want to encourage you, ujipangie kazi yako.
Hii kazi yako rais usiwachie mtu, utakwama. Ile serikali imeondoka ilikwama kwa sababu kulikosa mtu ya kupanga kazi. Umewachia wengine wakuangalilie. Wamekuwa watu ya kiburi, watu ya kutukana watu, watu ya kukemea wengine, kazi ikakwama. Rais, na kuomba vile umeanza, panga kazi yako kwa sababu wewe ndio uko na contract na watu ya Kenya.
Mwezi Novemba palitokea mihemko baada ya orodha ya makatibu wa kudumu waliopendekezwa na Rais William Ruto kusemekana kwamba haijazingatia usawa wa kikabila, ikitaja kwamba wengi wa makatibu ni wa kutoka eneo la Mlima Kenya na Bonde la Ufa. Vilevile baraza la mawaziri likiwa na mawaziri 7 kutoka eneo la Mlima Kenya. Hata hivyo, naibu rais Rigathi Gachagua alimpongeza Rais Ruto kwa uteuzi wake akisema kwamba ametimiza ahadi zake kwa wana Mlima Kenya kama walivyokubaliana kabla ya uchaguzi mkuu. Samson Jura, Mwanga wa Ebru.